Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur bi rahmatika ilayna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'maka alayna ya rabbal alamin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sote twaelewa kwa kuwa tumeingiliwa na Ramadhani na twatofautiana namna gani kila mwenye imani ameipokea Ramadhani. Reception yetu ya hii Ramadhani twatofautiana. Kwa nini tutofautiane? Sababu kila mmoja aielewa Ramadhani kwa namna au kwa kiasi cha imani alonayo yeye. Anayeamini Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba mwili wake hupata afia, yeye waitazama Ramadhani kwa nembo kwamba Ramadhani ni mwezi wa kutengeza afia. Anayeamini Ramadhani ni mwezi wa kupata futari na zakula tofauti tofauti, yeye hadhi yake ya Ramadhani huwa ni kwa ile nisba fupi ambayo kwamba yaona Ramadhani ni mwezi wa kushiba. Anayeamini Ramadhani ni mwezi wa kupata sadaka kwa wingi, na yeye hunufaika kwa Ramadhani kwa kiasi cha ile ambao kwamba yeye ameitakidi kuwa Ramadhani kazi yake ni hini. Na yule ambaye kwamba yeye ataitazama Ramadhani kwa mtazamo ule ambao kwamba ulikitazamwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla haijaingia Ramadhani, namna gani alikuwa akiwaweka alati masahaba zake ili waielewe Ramadhani ni nini, Ramadhani ni chombo gani, namna gani yatakiwa muumini ajiandae kwa mwezi kama hunu, ajiandae kwa mambo yaliyomo ndani ya mwezi kama hunu, ili ukimuingilia awe tayari anayo yani ahlia, anao uwezo na kabilia ya kuweza kupambana na mambo ambayo kwamba ni matukufu, ni makubwa, ni mazuri, ni muhimu yaliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi kama huu. Ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hataki masahaba zake waitukulie hini ni fursa ya mujarradi ya kuwa kumewekwa kufunga kama waliowekewa wengine bas, la, lakini wafikie yale malengo yatakiwao ndani ya Ramadhani. Malengo gani ambayo kwamba yamewekwa ndani ya Ramadhani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza katika Qur'ani kutuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Haya ni masala sawa sawa, kuwa sisi tumefaradhiwa kama wao walivyofaradhiwa, tuko sawa, lakini kuna malengo, kuna shabaha, kuna natija ambayo yatakiwa katika huku kufaradhiwa. La'allakum tattaqun, ni hakika, ni hakika mkiwa nyinyi mutaitukua Ramadhani kama alivyoiweka Mwenyezi Mungu, basi mutafikia mahala ambako ndio patakiwa kuwa kila mmoja atafika katika malengo ya saumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo awekao sharia, na hakuna sharia yoyote au kwa lugha fasaha hakuna hukumu yoyote iliyowekwa na Mwenyezi Mungu ila ndani yake kuna hikma.
Sio kuna malengo, kuna hikma. Wameijua wenye kuijua, ima baadhi yake, lakini kujua hikma yote kwa ukamilifu hakuna aweza kujua. Ni kujua tu baadhi ya hikma ya nini kuwekwa kufaradhiwa kitu fulani. Nyingine zimejulikana, nyingine hazijulikani. Lakini sio lengo. Haipendezi useme lengo la Mwenyezi Mungu kutuumba sisi, hikma. Maanake utaona kama wengine hukosea sana kukwambia malengo ya kuumbwa sisi, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mungu hakutuumba ila kwa lengo tumwabudu. Asomwabudu Mungu basi Mungu wale watakuwa hakufikisha lengo alitakalo Mungu, la, ila kwa hikma. Hikma, kwa hikma tuweze kumwabudu. Lakini kusema kwa malengo utakuwa basi asoabudu, maana hayakufika malengo yatakayo Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa hiyo hikma, hakuna hukumu ila ndani yake kuna hikma. Sasa ile hikma ima sisi twaifikia, Mwenyezi Mungu humfikisha mja wake kuweza kufahamu hikma ya kuwekwa hini ni kwa ajili ya kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Na si lazima mumin alokamilika imani, si lazima kupekua. Ni uzuri kutaka kujua, lakini si lazima. Na ndio ukaona walillahi almathalul ala, twendeni kimifano. Wewe utanunua gari au utanunua TV, utaambiwa hii mathalan, au ununue simu uambiwe hii ichaji kwa muda wa masaa fulani. Huendi ukakaa kwenye Google, kuna hikma gani, kwa nini waseme hivi, kuna mazuri gani, kuna mabaya, moja kwa moja, kwa sababu wenyewe bwana wamesema hivi, au sio? Si ndio? Gari, kwa nini hii gari fulani na hii ukiona modeli zimefanana, ila hii patroli, hii diesel, au sio? Lakini ukiziona hakuna weza kutofautisha kwamba lao madereva akitoka pengine wakashindwa, yangu ni hii au ni hini, lakini ikawa hii itatumia patroli na hii itatumia diesel. Mwenye patroli hakai akawa amekosa raha, yeye hufanya utafiti tu, ataka kujua kwa nini hii ya patroli sikubali diesel na kwa nini hii ya diesel sikubali yani akafanya ni research mutakamila. Ashanunua, mimi najua mmenunua gari ya patroli, ya patroli. Huyu anunua, mimi nimejua mmenunua nini. Ni ile imani kamili kwa yale maelezo aliyoelezewa. Lakini utakuta Muislamu hataki kufanya mwanzo mpaka aelezewe kwa nini, kwa nini iwe hivyo, ni kwa lengo gani. Sasa wewe alokuambia humwamini, au alokuambia ni lazima akupe bayana kamili, akupe maelezo kwa ukamilifu, kama nilivyozungumza, si vibaya, lakini mumin hafanyi kwamba oh, kumbe mimi nafanya kuwa Mwenyezi Mungu kanambia nifanye nini, nifanye. Kuna hikma? Hakuna, mimi nafuata tu. Mwenyezi Mungu amesema tufunge, tufunge. Kuna hikma gani? Aijua yeye, mimi ni mja wake, yeye ameniamrisha mimi nifunge, mimi nafunga tu. Itakiwavo ni ajiangalie kule anavofunga yeye ndiko kutakiwavo kufungiwa. Hapa ndipo mahala muhimu kushinda kutaka kujua kwa nini. Mimi nimeambiwa ni swali, ni juu yangu kuswali. Kwa nini? Kuna faida gani? Kuna natija gani? Muhimu kule ninakoswali mimi ndivyo kutakiwavo kuswaliwa. Mimi nimeambiwa nitoe zaka, ni muhimu mimi nitoe zaka. Kuna faida gani? Kuna natija gani? Kuna manufaa gani? Shauri yake. Mimi nafuata amri ya Mwenyezi Mungu. La muhimu ni mimi kujua hivi ninavyotoa mimi zaka ndivyo. Mimi nimeambiwa nikahiji, kuna faida gani? Masala ya kuambiwa ati utajuana na watu, utajua umuhimu wa safari, utajua haya masala yote, lakini mwenye imani hataki kuyajua haya. Mwenye imani yeye ataka kujua huku hii namna ninavyohiji ndivyo. Sasa katika mtazamo wetu wa saumu, kuna watu yeye muhimu ni kutaka kujua hii saumu yangu ninayoifunga ndiyo itakiwao na Mwenyezi Mungu. Yani amejishughulisha katika upande huu zaidi kuliko kutaka kujua nikifunga napata faida gani, napata natija gani, kuna kitu gani charekebishika kwangu mimi kitabia, kimila, kitiba, kiafya.
Yeye kitu cha kwanza anachokitazama yeye, je, hii ndiyo swaumu? Na hili ndio suala wengi wetu sisi hatuna katika ibada. Wengi twatafuta natija, result za ibada, lakini kutaka kujua kwanza hii ndiyo ibada. Mimi nasoma Qur'ani, huku ndiko usomaji wa Qur'ani. Suala kuwa Qur'ani kwangu mimi yafanya nini, haya masala mbali. Mwanzo nihakikishe ndiyo mimi nsomavo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfano atuambia, ruba tali alquran wal qur'anu yal'anu, henda kawa mtu yosoma Qur'ani na Qur'ani kawa yamlani. Je, mimi nasoma Qur'ani au Qur'ani yanilani? Mimi naswali au najipiga na makanda kama lugha ya tutumiao Kiswahili? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ruba qaimin laysa min qiyamihi illa ta'ab, henda kawa yule alosimama akaswali hana kuandikiwa thawabu yote ila kujichokesha. Ruba saimin laysa min siyamihi illa aljua wal atash, henda Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia henda kawa mwenye kufunga hana nisba yoyote katika ile saumu, hana hadhi yoyote ila kukaa na njaa na kukaa na kiu. Sasa yule mwenye akili ni kutazama hichi nikifanyacho ndicho. Ni kama wewe pale utokapo wataka kwenda mahala fulani, utahakikisha mwanzo njia ndiyo. Kwa sababu gani? Husemi ni gari tu nikikosea sitarudi. Mwenye akili hataki kukosea, mwenye akili ataka uhakika, mimi nimefuata hapa. Tena utaulizia njia yake bwana vipi, ina mabams, ina mashimo, ina kona mbaya, we nenda si utaiua mbea safari. Huu ndo mwenye akili. Ndio Waswahili wakakwambiaje, ambaye ni hodari katika safari ni yule ambaye kwamba ni hodari kupima miongo. Yaani wajua leo bahari namna gani, upepo namna gani, vipi mimi natakiwa nisafiri. Kwa hiyo katika ibada wewe mwanzo taka ujue vipi mimi hii saumu natakiwa niifunge, kabla ya kujua mimi napata nini nikifunga. Kwa sababu ukishakuwa wewe umeshafunga, ni hakika na lile na ule alokuambia wewe ufunge atakupa. Mwanadamu ndio waweza ukamfanyia, akawa baada ya kumfanyia una khiari akupe au asikupe. Lakini hakuna Muislamu ambaye kwamba ana itikadi kamili kuwa aweza atafanya jambo la Mungu alomwambia afanye akalifanya kwa namna itakiwao kisha Mungu amruke. Wa ila atakuwa si Muislamu. Sijui kama kuna Muislamu ana itikadi namna hii. Lakini sisi twajua sisi kwa sisi kufanyiana, mara ugeuziwa kibao tu kwambia bwana, wajua bwana, mara hii kazi zimeenda msobe msobe, mara hii biashara imekwenda vibaya, akakulipa, ima akakulipa atakavyo yeye, ima asikulipe kabisa. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kosa malipo ikiwa umefanya ile amal kwa namna itakiwavyo. Sasa ni mimi na wewe kuihakikisha hii amal nimeifanya itakiwavyo au nimefanya nitakavyo. Wewe waweza kulaumu, mbona mimi nafunga siku zote, lakini nasikia kwenye madarasa ukifunga utapata hili, utafanya hili, utafanya hili, utafanya hili, mbona mimi nafanya sioni chochote? Hata nakumbuka siku moja tulielezea fadhila za adhkari na istighfari. Mmoja akasema, ustadh, lakini mbona mimi nashikilia sana ile dua fulani ulioniambia na sioni natija yoyote, siku nyingi nimefanya. Nikamwambia haiwezekani ufanye itakiwavyo na usipate natija. Dua, nikamwambia dua ni mfano wa rasasi. Dua ni mfano wa rasasi. Ile rasasi ukishika mkononi hapa, mwambie bwana nitakupiga nayo hii, hakuna atakayekubabaika, usio? Rasasi nimeshika ile ya bunduki ndogo, ile rasasi saizi kama hichi, si ndio? Nimekiweka hapa mkononi, mwambie wewe bwana nitakupiga hii rasasi. Mwambie piga. Haogopi ile rasasi, hajui kwamba ni rasasi, ajua kwamba ni rasasi, lakini ajua iko mahala sipo pake. Rasasi hupigwa kwa mikono. Lakini sasa tukua ile rasasi, tukua bunduki sasa itie ndani, mlekezee, mwambie sasa bwana, haya utatoa hutoi? Rasasi ni ile ile ilikuwa mkononi.
Lakini sasa imetoka mkononi imekwenda mahala pake, mahala panaohusika. Takupa hakupi? Tofauti iliyoko nini? Tofauti ni kwamba rasasi imekwenda mahala itakiwapo. Kwa hiyo dua ni ile ile, tatizo wewe umeitoa mahala sipo. Kosa halikuwa kwenye dua. Ni kama hapa kosa lilikuwa halikuwa kwenye rasasi, lakini rasasi imewekwa mahala sipo. Kwa hiyo na wewe usilaumu ile istighfari, usilaumu ile swaumu, usilaumu ile swala. Tatizo ni wewe bado hujafika katika level ambayo kwamba yatakiwa uifikishe. Lakini ukiifikisha haina budi ifanye kazi. Bali hiyo rasasi unaweza ukaitia kwenye bunduki ukakoki ukakoki kama hizi mabunduki ya kwetu mpaka litakapo lenyewe hilo likefatuka. Lakini ya Mwenyezi Mungu ukiweka mahala ndipo hakuna computer error, hakuna. Itakwenda mahala, itafanya kazi, itafanya kazi. Kwa hiyo wewe hakikisha ile ibada ulioamrishwa na Mola wako umeifanya kwa namna itakiwavyo. Ukisha kufanya natija usiwe na shaka nayo, lazima itadhihiri, lazima natija itadhihiri. Hakuna ibada yoyote iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila utaikuta ina faida yake katika sulukiyat, mwendo wako, maisha yako ya kubadilisha. Nikupe mfano. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sisi tunajua nguzo za Kiislamu ni ngapi? Ni tano. Ya kwanza shahada. Sote tunasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sote. Lakini hii shahada Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia shahada ni neno la la ilaha illallah. Neno kama hili mwenye kulisema mukhlisan min qalbihi, akalisema na ikhlas kwa kuliamini katika kutoka ndani ya moyo wake, dakhala aljanna, ataingia peponi. Masahaba wakawa shocked. Yani useme sasa, utaka ufunge macho useme la ilaha illallah, useme vipi? Wakamuuliza, ya Rasulullah, wama ikhlasuha, huko kusema kwa ikhlasi ni vipi? Hebu tufahamishe. Akawaambia, sikusema kusema, sikusema kwamba utasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah uendao peponi. Akawaambia antahajizaka amma maharimiha, ikukataze ile la ilaha illallah na kila jambo ambalo kwamba limeharamishwa na la ilaha illallah. Hii ndio maana wewe umeisema kweli. Sasa wewe la ilaha illallah, mzinzi mkubwa ni wewe, mlevi mkubwa ni wewe, mrongo mkubwa ni wewe, mnyang'anyaji mkubwa ni wewe. Yani kila ukitaja sifa mbaya iko kwa yule anayesema la ilaha illallah. Kweli hii la ilaha illallah imesemeka kwake yeye? Na Mtume asema antahjizaka, hii la ilaha illallah ikuprotect, ikukinge, ikuzuilie na kila jambo la haramu. Kweli la ilaha illallah imefanya kazi kwako? Umeisema? Sote twasema la ilaha illallah, lakini je, hii la ilaha illallah imefanya kazi? Kwa hiyo ni hakika hakuna ibada ila ina natija yafanya, lakini kufanya ni mpaka ipatikane kwa ndia ambayo kwamba yalikuwa yatakiwa ifanywe. Na ni mengi tukianza kuhesabu hii la ilaha illallah. Tuje kwenye swala, si ndio nguzo ya pili? Nguzo ya pili nini? Swala. Swala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume swalla sallam katika Qur'ani, aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar, au sio? Simamisha swala. Mtume akasimamisha swala. Sasa mimi ya Rasulullah, Mtume swalla sallam amwambia ya Rab, mimi nisimamishe swala kwa lengo gani? Kwa natija gani? Amwambia inna salata, hiyo swala ukisimamisha, tanha, hiyo swala yenyewe kazi yake hukukataza anil fahshai. Fuhsh ni kila ambacho kwamba hufai kukizungumza. Lolote ambalo kwamba hufai kukizungumza huitwa fuhsh. Na ndio kaona Kwenye Qur'ani alipotaja zinaa alituambia innahu kana fahisha, maana haifai hata kunenwa, sio kuifanya tu, hata kuzungumza, sio bwana jana nilikuwa na mtoto, haifai. Zinaa sio kuifanya tu, innahu kana fahisha, ni mchafu katika kuizungumza, haifai. Sasa Qur'ani swala hukukataza hata wewe usiweze kuzungumza kuzini, sio kuzini kwenyewe, kuizungumza ile zinaa huwezi. Je, kuzini kwenyewe? Sasa Mwenyezi Mungu atuambia inna salata tanha, swala hukataza anil fahshai wal munkar, na machafu. Mwanzo fahsha, kuzungumza, kisha ikikukataza kuzungumza, natija ikiwa huzungumzi machafu ni maana kwamba hufanyi, au sio? Wewe kuzungumza huzungumzi, utafanya? Sasa kwa nini twaswali na kwa nini twafanya machafu, twazungumza machafu, twafanya mabaya? Utakuta hadithi Mtume swalla sallam ameiweka wazi kwa kutuambia man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar fala salata la, isomkataza yeye swala yake. Ikawa wewe ile swala uswalio haiwi ni kiegezo tosha cha kuweza kukataza wewe na kuzungumza machafu na kuweza kuyafanya machafu, fala salata la. Si mimi, Mtume swalla sallam asema fala salata la, huyo hana swala, bado hajaswali. Sasa lakini yuenda msikitini, naam, kwa sababu yeye yuenda msikitini, lakini hataki kujijua, je, yuwaswali? Yeye ataka kwenda msikitini, ataka apate natija ya swala, lakini ile swala yenyewe bado hajaijua. Ni kama yule mwanafunzi yuenda shule, lengo na madhumuni ataka certificate, lengo na madhumuni si elimu. Wanafunzi wetu wengi hawasomi kwa ajili ya elimu, na lau ukitaka kujua wewe waambie wanafunzi, bwana maskuli hii ni mufaulu musifaulu, certificate mutapata ya A+. Angalia nani tasoma, kwa sababu yeye hasomi ni elimu. Wanafunzi wetu twawasomesha kwamba we bwana soma bwana, angalau upate certificate, huwezi kupata kazi bila certificate. Na hizi certificate ndo zilizoleta uharibifu. Wengi wana certificate sio walioyasoma. Watu wategemewa certificate kuliko yeye mwenyewe. Mtu kamwambia hiyo certificate hebu isome mwanzo mpaka mwisho bila non stop, hawezi kuisoma na certificate yake mwenyewe. Kwa hiyo yeye ataka natija, lakini hataki ile ambalo kwamba ndio asili ya kumpa natija. Tungekuwa sisi twataka tuswali na tuhakikishe tukiswali tume swali, natija ingekuja. Sisi tusome, kusoma kwenyewe twasoma kwamba ni elimu, mimi niwe na elimu. Asomaye akawa na elimu, hata kama hana certificate, elimu itamuongoza. Lakini asomaye akiwa na certificate na hana elimu, akikosa kazi, certificate haiwezi kumuongoza, atabaki tena mi bwana ninayo tena mimi nilipata A. Sasa wewe ulipata A, umekuwaje ukawa umekaa ni mtu wa Z? Kwa sababu A iko kwenye karatasi, kwenye kichwa iliyoko nini? Ni Z. Lakini ingekuwa kichwa chako ni A na karatasi ni Z, ungeweza kuongoka. Na leo twaona kuna wengi pengine hata hawakusoma kwa namna tutarajiavyo wengine waliosoma, lakini Waswahili kwambia ana akili ya kuzaliwa, au sio? Ana ile akili ya kuzaliwa imeweza kumuongoza katika mengi sana. Kwa hiyo mwenye akili yuhakikisha lile ambalo kwamba yeye atakiwa alifanye. Mimi natakiwa nisome kwamba natakiwa niwe na elimu. Masala kuwa nitapata natija gani hayo au nitapata certificate imeandikiwa gani, hilo si muhimu kwangu mimi. Certificate muhimu kwangu mimi nikiulizwa, wewe ulisoma shule, niseme kweli mimi nimesoma shule. Tukikuuliza hesabu kadhaa na kadhaa, sio useme nasahau tena mimi hesabu bwana nilipiga A. Sasa wewe hesabu umepiga A, umeulizwa na mtu hesabu hajapiga hata namba moja, hati amesahau, haketi ukumbuke, mwate mpaka kesho hakumbuki. Nini? Sababu yeye hakusoma ni elimu. Kwa hiyo ni muhimu Tukiingia katika ibada yoyote, hakikisha, je, ndivyo mimi nilivyoingia? Ndivyo itakiwavyo mimi nifanye? Ndivyo itakiwavyo mimi nifunge? Ndivyo itakiwavyo mimi nisome? Ndivyo itakiwavyo mimi nitoe? Ndivyo itakiwavyo mimi nipokee? Tukiwa namna hini, natija tutazipata la mahala, na tusipokuwa namna hini, natija haitufikii. Tuje angalia mfano wa tatu, saumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea saumu alisema asaumu junna, saumu ni kinga. Fa idha sama ahadukum fala yarfutha wala yaskhaba wala yashtuma, akifunga mmoja wenu asinene maneno mabaya, asitukane, asipuzukwe. Lakini tuangalie wangapi wafunga nao watianaona ngumi haswa, ngumi ngumi. Jamani, kwani hamkufunga? Ah, huyu ataka kuniharibia saumu yangu. Kwa nini akuharibie? Wewe si umefunga, upateje ukaharibiwa? Alofunga haharibiwi saumu, alofunga sawa sawa haharibiwi saumu, kwa sababu asaumu junna, saumu ni kinga. Yule mwanafunzi alimuuliza ustadhi wake, amwambia Sheikh, sisi tumeambiwa, wewe nyinyi hutuambia bwana Ramadhani ikiingia mashetani hufungwa, mbona wengine muona mambo yao? Akanena wengine shetani humwendea mtu ambaye kwamba hana shetani, wengine yeye mwenyewe shetani. Shetani akafanya nini pale kwake? Shetani si atakuya kwako kwamba wewe si shetani. Sasa wewe mwenyewe ni shetani, shetani akufanya nini? Na sasa watu wengine wao zitendo wafanyavyo wao na wanavyoishi wao, hata ule shetani na naudhu billahi minka, badala yeye kuna naudhu billahi minash shetani, shetani pia hujilinda na wewe, manake wewe una mambo hata shetani mingine hayayui. Kwa hiyo ikiwa wewe umefunga kweli, huwezi kumwambia mtu atakuvundia saumu kwa sababu wewe umefunga. Sasa wewe umefunga, ile asaumu junna, saumu ni kinga. Fa idha sama ahadukum, anapofunga mmoja wenu, fala yaskhaba, asinene mabaya, asikasirike, asiudhike. Si kwa usiudhike kwamba usiudhike kwa mambo ya kiulimwengu, yani jimakinishe, usimwambie bwana hebu usinitie pressure wewe, ni tena hii saumu mwenyewe yanitosha mimi. Sasa wewe faida ya kuambia usubiri, ukaambiwa wa huwa shahru sabri. Ramadhani ni mwezi wa kusubiri, na kusubiri malipo yake ni bila hesabu. Sasa wewe utayapata vipi hayo kwa wewe usubiri? Mwambie bwana, hii saumu mwenyewe nikoma hapa, hebu tafadhali usiniongezee tena na jingine hapa. Mimi mwenyewe hapa saumu mwenyewe hapa inavyo, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Yataka jambo lolote wewe utabasamu, jambo lolote wewe uteke, jambo lolote, kwa sababu wewe wafanya kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu ametaka, Mwenyezi Mungu ametaka, Mwenyezi Mungu amelipenda hili jambo, na Mwenyezi Mungu amelielezea kwamba afungae huwa kadhaa kadhaa. Ni kweli. Wewe kwa nini usiwe hivyo? Bado wewe hujafunga. Lakini afungao kawaida huwa namna hiyo. Afungae lazima awe namna hiyo. Kwa nini wewe umefunga huwi namna hiyo? Maanake kuna wengine kwamba mimi bwana nikifunga huwa mkali sana. Basi hufungi wewe. Afungae huzidi kuwa baridi, kwa sababu ukali ni pressure, ni circulation ya damu ikenda mbio. Kile ile damu ikenda mbio, pressure hupanda haraka. Sasa wewe ukiwa umefunga, damu haipati kwenda mbio, kwa sababu asli damu haiwezi kutembea ikiwa hakuna chakula. Kila ukila ndio ile damu yapata kufanya nini? Circulation katika mwili. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia tumdhiki huyu shetani. Shetani hutembea katika, inna shaitana yajri min ibni adama majra dam, shetani hupita katika hizi mwahitaji hii mishipa, ngulo hii mishipa nafsi, nafsi hizi hutembea, shetani hutembea humu ndani ya nafsi. Sasa atuambia fadhayiquhu bisawm, mdhikini kwa kufunga. Manake mkifunga hapati kutembea kwa sababu damu haizunguki sana. Wewe angalia ukishiba, mtu ona akishiba ndo lakini ashibao ni haraka kukasirika kuliko mwenye ndaa, sababu yenyewe kwanza damu yatembea.
Mtu anayeudhiwa na shibe na anayeudhiwa na hasira, audhiwao kwa shibe ni haraka kutukua action kuliko anaudhiwa kwa hasira. Mara nyingi anayeudhiwa na ameshiba, we nenda watu wawili, mmoja watu wale wale, mmoja awe amefunga, mmoja hakufunga, watukane tusi sawa sawa. Angalia radil fi'li kwa leo ambaye hakufunga, kama hainuki, hainuki akakutia mikononi, kwa sababu asli damu yenyewe yachemka yachemka, lakini yule aliyofunga damu yenyewe iko slow slow slow. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba saumu ni kinga. Kisha akatwambia man lam yada qaula zuri wala amala bihi falaysa lillahi haja. Ikiwa wewe utafunga, maana wewe kufunga yaitwa kufunga, kufunga ni kufunga, maana umefunga huangalii haramu, umefunga husikizi haramu, umefunga husemi haramu, umefunga hutukui haramu, umefunga hutoi haramu, umefunga huamrishi haramu. Sasa Mtume swalla sallam anena man lam yada qaula zur wala amalu bihi, asoata kusema urongo. Na watu mpaka wamefunga bwana, huja wakadanganya, akakuelia, akakuelezea hali, akakuelezea shida, akakuelezea matatizo, na yeye amefunga. Yeye huona yale matatizo ni matatizo makubwa, uko tayari kusema urongo na hajui kuwa ule urongo ni tatizo kuliko lile tatizo alionalo yeye la kimaisha. Saa ingine mtu huona lile tatizo la kimaisha ni tatizo kubwa, akawa uko tayari aseme urongo, adanganye, kuwa yeye hajui kuwa kule kudanganya ni tatizo kubwa kushinda lile tatizo la maisha, hata kama hakufunga, lakini kule kuwa yeye amesema urongo. Wajua sisi haswa jamii yetu tumetukua urongo ni basi sema kwambia urongo tu. Unaona? Kitu urongo sisi twaita ni kitu urongo. Tena mwingine anaweza kukwambia tu bwana, mimi sina mtu ambaye siwezi kumdanganya. Mimi kwa urongo number one. La haula wala quwwata. Wajua kiuislamu anayesema mimi mzinifu na mimi mrongo, afadhali ule mzinifu kuliko ule wasema mimi mrongo. Yaani mimi sijakwambia kuwa mzinifu usiwe mrongo, la, lakini na kuonesha uovu wa dhambi za mzinifu na dhambi za mwenye kusema urongo. Mwenye kusema urongo dhambi zake ni mbaya zaidi kuliko za mzinifu. Sijakwambia afadhali ukazini kama kusema urongo, sema basi mimi nitabadilisha, nitaata kusema urongo nitakuwa nazini. La, la, yote hakuna. Kwanza hakuna dhambi. Wajua haya maelezo tu kusema dhambi mbaya, dhambi haya maelezo, lakini hakuna dhambi isokuwa mbaya. Hakuna dhambi isokuwa mbaya. Kwa nini hakuna dhambi isokuwa mbaya? Ewa. Wajua tusi lolote ni tusi, si ndio? Au tukano lolote ni tukano, si ndio? Lakini tukano lile lile unapomwambia ndugu yako mkubwa wako ni sawa na unapomwambia mtu mwingine. Tukano lile lile unapomwambia mzazi wako haswa ni sawa kama lile tukano mwambiavyo mtu mwingine. Yaani mwambie mtu we pumbavu, pumbavu ule ule ndio mwambie babako. Maana kijana ana adabu huyu, mtukana mtu mzima. Kumbe wewe si umeona amemtukana mtu mzima, subiri upande wa pili, babako mwambia wewe vipi wewe mtukana, na wewe pia baba pumbavu. La haula wala utanena hii, huyu imekata cheni. Yeye amemtukana mtu wa watu, babake akamwambia wewe huna adabu tukana watu, na wewe pia baba pumbavu. La, sasa utanena hii. Sasa pumbavu ni ile ile, lakini ilipokuwa ni kwa mzazi wake ile pumbavu imekuwa kubwa zaidi. Sasa na dhambi ndiyo wanazuoni tuelezea kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo, lakini hakikatul amri, suala unayemkosea ni nani? Unayemfanyia dhambi ni nani? Wewe wamtazama kama nani? Allah. Wewe wamtazama kama nani? Sasa ikiwa wewe mtazama kama Allah, kweli waweza kusema dhambi ndogo tu, umemkosea mdogo? Wewe umemkosea mdogo. Sasa lakini yeye mwenyewe ndo ametupangia kwamba madhambi haya Kuna na madhambi haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu mzinifu akaambiwa, hal yazni almu'min, mu'min aweza kuwa mzinzi? Akanena kad yazni almu'min, mu'min aweza akazini, aweza akapotea kazini. Hal yasriqu, mu'min aweza kuiba? Aweza. Kaya msikitini akaona ziatu zipia kanne hizi zitanifaa Idi, si ndio? Sasa Ramadhani watu zidi kujepeana. Wengine mwanzo mwanzo Ramadhani hutaua kabisa zaidi. La ilaha illallah. Fadhali uko Idi hiyo kuvaa na haramu hawaogopi. Wewe umetoka Ramadhani mwenyewe umeivalia vizuri ukiwa msikitini, jamaa huku ngojea ukizieka ndo huzimizia mate. Mtume aliulizwa, mtu aweza kuwa ni muumini na akawa yuaiba? Mtume akamwambia kad yasriqul mu'min, muumini aweza kuiba. Lakini sasa akaulizwa tena swala la tatu, hal yakdhibu almu'min, muumini aweza kusema urongo? Akasema la yakdhibu almu'min, la yakdhibu almu'min, ila urongo muumini hawezi. Kisha akasoma aya, innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, wanaozua urongo ni wale wasioiamini Qur'ani. Unaona, muumini hawezi kuwa mrongo. Sasa lakini sisi henda tukaangalia na sisi kimtazamo, mtu kusema urongo, we angalia, we fanya vovote, panga panga namna yoyote, piga ua, lakini hakikisha umemalizana na yeye. Lakini hajui kwamba dhambi za urongo ni dhambi mbaya sana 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 sana. Kwa hiyo Mtume swalla sallam atuambia mtu akifunga asiseme urongo. Kwa nini twafunga twasema urongo? Ni kwamba bado hatujaijua ile kufunga ni nini na nini athari ya kufunga. Lakini muhimu si kujua athari ya kufunga, muhimu ni kuijua kufunga. Zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, amwambia Mtume katika Qur'ani, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum. Unaona, tukua sadaka ambazo zitawasafisha. Yani yale mali ya zaka ni mali husafisha, humsafisha mtu mwenyewe, huyasafisha na yale mali. Wajua anayetoa zaka huyo apata faida mbili, faida yake yeye mwenyewe humsafisha kitabia na faida ya yale mali. Lakini tuulize leo, mali ya Waislamu wangapi huangamia nayo hutolewa zaka? Na tumeambiwa zaka ni insurance kubwa, na insurance ya Mwenyezi Mungu si kama hizi kwamba insurance ya hizi poteza tukulipe, au sio? Ya Mwenyezi Mungu kwamba haipotei. Insurance za hawa ziumbe poteza, manake hawa watakao humlipa. Kuna watu wamekuwa ndio sampuli yao, ikifika karibia mwisho wa mwaka huenda wakaitilia mahoteli yao wakayapiga moto, so watalipwa tena kule, na wao watatoa kidogo dogo, lakini watalipwa tena pia, huku wamefanya kazi na huku tena watende watu kazi. Na wewe uliopata msiba wa kisawa sawa wasikulipe, kwa sababu wewe hutaki kutoa dogo dogo, wao watatoa. Kwa Mwenyezi Mungu ni kinyume. Kwa Mwenyezi Mungu kwamba kitu kikitiwa kwenye insurance hakipotei wala hakifilisiki. Sasa kwa nini Waislamu mali yao hupotea, mali yao hufilisika, mali yao huchomeka? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ma naqasa malun min sadaqa, mali hayawezi kupata upungufu, mali hayawezi kupotea yakiwa yatatolewa zaka. Je, suala, zaka zimetolewa sivyo au hazikutolewa kabisa? Kila mwenye mali ambaye ni Muislamu akiona mali yake yamechomeka, mali yake yameibwa, mali yake yametaifishwa, ajue lazima kuna upungufu wa zaka. Lakini angekuwa amefanya sawa sawa, haiwezekani Mtume anene urongo, haiwezekani, haiwezekani. Na nimewahi kukitoa kiswa hichi. Bwana mmoja alikuwa akifanya kazi, tajiri Muindonesia, ana meli haswa. Tajiri wewe, mtu kaambiwa mtu umiliki meli huyo si mchezo. Meli hutoka bara la Arabu likipeleka mali Indonesia. Siku hiyo kukaya habari, akaambiwa bwana, meli yako, baada ya kupata habari kwa tamkini, meli imezama. Ule bwana aliwaambia meli yangu haizami. Jamaa kanena huyu merukwa, au sio? Si msangine mtu aweza kumwambia kitu Ukanena miskini, inna lillahi na fiuzi zimeshakatika. Bwana, meli yako imezama. Mwambia kama zingine mtu mwambia bwana, nikuja habari babako amekufa. Babangu hawezi kufa. Sasa babako hawezi kufa, ni nani asiweze kufa? Sasa yeye ameambiwa bwana, meli yako imezama. Asema meli yangu haiwezi kuzama, haiwezekani meli yangu izame, haiwezekani. Jamaa kanena da, huyu bwana mtu wa Mungu wa kuswali, lakini kumbe haamini kadari ya Mwenyezi Mungu. Basi kanena mwateni. Sasa yao amepata shock, tumpe muda kisha tutakuja kumuelezea kwa makini. Wakaketi mpaka baada ya siku mbili namna hii, wakamujia tena wakamwambia, bwana, juzi tulikuletea habari ya kuwa meli yako umezama, lakini tulikuwa umebabaika. Akamwambia wala mimi sikubabaika, mimi nimewaeleza kwa utulivu na kwa makini, meli yangu haiwezi kuzama, na mtaka uhakika subirini, mutapata uhakika kwamba hiyo ilozama sio yangu. Kama kweli kuna meli imezama, lakini si yangu, na mwataka uhakika subirini, nimewaambia. Jamaa kanena huu mchawi au nini? Kweli wakasubiria, baada ya siku mbili tatu nne, meli yake ikasikilia. Ah, ni vipi? Wakaulizwa mwanzo wale kwenye meli, bwana, sisi tumeambiwa bwana kadhaa kadhaa. Akasema ni wrong information, sisi tuliondoka wa kwanza, si zile meli zinahesabu hapa, yeye umeondoka meli ya kwanza iliondoka meli fulani, ya pili meli fulani. Sasa sisi tuliondoka mbele, wale waliondoka nyuma yetu wakaja wakatupita sisi. Tulipata mambo ya mashini problem, mashini problem, nyinyi mtajua wenyewe. Mashini ilileta matatizo, wale wendani wetu waliotoka nyuma wakatupita. Zile manuari zinaofanya rodi barabarani, wakakuta meli ya kwanza walioikuta ya la dharubu ikazama. Wao wakaleta information kwa meli ya kwanza iliondoka Mombasa imefanya nini? Kwa sababu ndio waliokutana nayo kwanza. Kumbe meli ile sio ya kwanza, ile ni meli iliondoka ya pili. Ya kwanza imeharibika, iko njiani. Ni kama wenye magari, so utaona kuna gari ya saa 2:30 na gari ya saa 3. Sasa ile gari ya saa 2:30 ipate matatizo, ya saa 3 ipite. Ikipata ajali watu watana ile gari iliyokuwa mbele, au sio? Nyinyi mtajua iliyokuwa mbele ya saa 2:30, kumbe saa 2:30 iko njiani bado. Kwa hiyo yule bwana akaulizwa, na wewe ulikuwa una itikadi, una uaminifu gani wa kunena meli yangu haikuzama? Asema mimi kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nilisikia kwanzia mimi ni kijana na babangu alikituhusia sana. Mtume asema ma naqasa malun min sadaqa, mali yakitolewa zaka hayawezi kupungua, yatapotea. Kupungua hayapungui, yataweza kupotea. Jamanini, hii hadithi tukiichambua, Mtume amesema mali yakitolewa zaka, kutoa ni kuingiza, ni kupunguza. Lakini Mtume akwambia wewe umetoa na hayakupungua. Hebu can imagine wewe una laki moja, laki moja 2.5 ni 2500, si ndio? Ukitoa benki imebakianga 97,500. Zimepungua, zimezidi? Lakini Mtume akwambia hayakupungua. Sasa huwa iye laki moja imebakia 97,500 na umeambiwa haikupungua. Sasa hii ndio insurance ya Mungu. Wewe umetoa, zimepungua kwa mtazamo wako, lakini Mungu akwambia haijapungua. Ni maana subiria uangalie ile natija itakayokuja, faida itakayokuja katika mali haya, ulinzi utakaokuja katika mali haya. Lakini wewe nenda kalipe kule, sijui kampuni gani gani hiyo, lipa matuu ya mapesa, mara utasikia mwanzo imeanza kufilisika hiyo kampuni. Walivyokuwa warevu hawa, hata kati benki pia ufilisika, senti ziko huko upate ikafilisika, sikuteza na shere huko. Umeona? Sasa ule akasema mimi hii ni hadithi naiamini, mimi si mali yangu hayachelewi hata nukta moja, lazima niyatekeleze zaka, na zaka nahakikisha zaidi ya kuhakikisha faida niloipata. Yani mimi katika kuhakikisha kutoa zaka nina, yani Kiarabu huitwa bidika, Yani in details nataka zaka zitoke, hakuna mambo ya mzaha mzaha katika zaka, kuliko faida tumepata ngapi. Mimi faida naweza kumwakilisha mtu yoyote anisimamie ajue hisabu ya faida ni ngapi, lakini hisabu ya kujua zaka ni ngapi simuatii mtu, kwa sababu najua shilingi moja ikiwa haikutekelezwa itakiwavo itaniafekti katika mali yangu. Na ndio tulivyokuwa Waislamu. Waislamu katika kuhisabu yale mali yote utaka kuyua kwa mwaka amepata kiasi gani, wako very strictly. Lakini katika kutoa zaka, angalia, awe mwambie fulani. Sasa ndipo yeye huhisabu umetoa, kumbe kutoa metoa ndivyo sivyo, ndivyo sivyo. Sasa wewe hata shilingi moja ikiwa bado imebakia pale itakuharibia mfumo mzima wa zaka wa mali yako. Na ndio ukaona sasa wenye kupata hasara, mara ukasikia jumba limechomeka, jumba limeanguka, gari zimechomeka, godown imeingia moto, sijui nini na nini, na wengine wakatafisha na mali yao na roho za watu. Na roho za watu miskini, wao hawana dhambi, lakini wewe tena wewe huendi kamwe huko godown, watuma watu, tuna godown lako limesheneshwa madhambi mawili makubwa, zaka hazitekelezwi sawa na mali yaliyomo ya riba. Ni kama moto kwenda kuwasha kwenye patroli. Maana riba ni patroli na zaka hukutekeleza mpatroli. Sasa hapo wewe watarajia tena kuokoke? Sasa tatizo angalau yangekwenda mali tu, mali utalipwa na insurance, hizo roho utalipwa na nani? Umezikosesha na umeziua na roho za watu. Kwa hiyo wewe hakikisha kuwa ile ibada umeifanya ndivyo. Ile ibada ukiifanya ndivyo, jua yakini natija itakuja. Na ukiona hupati natija ya ibada, usiitie kasoro ibada, tia kasoro wewe mwenye kufanya ile ibada. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.